Maneno ya mashabiki wa Simba ya mkwaza na ya mchoma vibaya msemaji wa timu ya Young Africans Shaban Ali Kamwe. Sasa unaambiwa mambo yao yamekuwa ni mazito mno. Kama unavyojua bwana, Simba mashabiki wake vibe waliokuwa nalo huaga wakiliamua jambo lao wanaliamua kweli kweli. Sasa kutokana na namna ambavyo timu ya Yanga imeweza kupoteza ushindi, timu ya jana ya Tabora United imeweza kuwakaanga vilivyo. Sasa tumeona mashabiki wa Simba wamefurahi, yani namna ambavyo wameweza kuposti, kila mmoja amekuwa akitengeneza comedy za utani, lakini wengine wamekuwa wakiposti kwa namna tofauti tofauti. Maneno haya sasa kiukweli unajua yamemchoma Ali Kamwe kwa sababu masuala mazima ya michezo yanauma. Ukiangalia hata jinsi ambavyo jana alivyokaa pale jukwaani utagundua kwamba roho imemchoma na ameumizwa zaidi na kitendo kile cha kuweza kushindwa kuipiga timu ndogo. Sasa wengi wameonekana kwa namna moja ama nyingine. Hapa kidogo nafurahi ni comment hizi za baadhi ya mashabiki ambao wanadai Ali Kamwe hana jipya tena, mdomo wote kaufyata, yani hakuna cha Ali Kamwe wala Ali siku zote ama Ali forever. Hayo ni maneno ya mashabiki wa Simba, lakini wanasema wenyewe wakati bado tunaendelea kuangazia mechi nyingine zinazokuja huko masiku ya mbele, huenda Young Africans wakabadilika na kurudi katika fomu yao ambayo tumewazoea, kwa sababu michezo hii miwili waliweza kuipoteza ni michezo muhimu kwa sababu ukiangalia sasa hivi watashuka kwenye level ile kwenye msimamo wa ligi kwa sababu tayari wamepoteza na ukiangalia mahasimu timu nyinginezo bado zina moto na zinakuja juu kwa uhakika. Sasa hii ni kama dharau kwa upande wa timu ya Yanga kwa sababu imefanya sajili za gharama kubwa, lakini pia imeweza kushikilia kijiti cha uongozi kwa muda kidogo. Sasa hivi kwa urahisi rahisi tena kwa timu ndogo iweze kushushwa pointi inakuwa ni kama madharau ya kazi, na ndio maana Ali Kamwe pia ameumizwa na kuonekana kukasirishwa zaidi na matani haya ambayo mashabiki pande ya pili wamekuwa wakimfanyia na kumwonyesha juu yake.